Ni aje?
Bana, fresh sana. MKS ina stand for what, yani kitu gani?
MKS maana yake mikono salama.
Mikono salama.
Ya MKS Diamond.
Ah, mikono salama.
Ah, MKS Diamond.
Ya mikono salama MKS.
Ah. Imekaa kwenye upande wa kunyoa sana eh?
Ya kwenye yani nafanya sana style nyingi za nywele.
Ah. Ah.
Ukiacha kunyoa tu.
Ah.
Nafanya style nyingi za nywele. Ndio maana nasema mikono salama. Napokea wadada, napokea wababa, napokea watu wa rika zote.
Mm. Mm. Ah.
Nafanya style mingi sana.
Aha, sawa. Kuna watu wanajiuliza labda hivi kwa haraka haraka bond yenu na Kitike ilikuwaje mpaka mkaenda mkafanya kazi? Yaani alitoa hela nyingi sana kukuchukua sehemu au ilikuwaje au vitu gani vilisababisha?
Mi nadhani ni kama bahati kukutana na Kitike.
Mm.
Pia wakali tunajuana.
Mm-hmm.
Wakali tunajuana pia tunatafutana.
Mm.
Kwenye harakati za kazi tukaona tuna match kufanya kazi.
Ah.
Hata alipokuja kuniambia anataka kufanya kazi na mimi haikuwa ngumu kwa sababu tayari nilikuwa namjua ni mtu aina gani na ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu vizuri.
Mm. Mm. Ah. Na haikuwa ngumu kama ambavyo nasema.
Haikuwa ngumu kabisa.
Ah. Hivi kwa experience yako ushafanya kazi na mdada anayefanya hizi kazi kama unafanya? Yaani mdada kinyozi.
Chakutana nao.
Mm.
Chakutana nao, lakini wadada mara nyingi wanakuwa sio wakali sana. Huwezi kumshanisha mdada na mkaka kwa sababu mdada anawahi kulewa sifa.
Ah. Ah.
Mdada akishajua vitu kidogo sana
Uhalisia.
Mm.
analewa sifa, lakini
Yes.
Mm.
kama meni machizi
Machizi wana kazi.
Machizi tuna kasa.
game ni letu.
Ah.
Wadada watulie, waje tuwahudumie.
Au sio eh? Ah, sawa.
Okay.
Game ni le?
Letu.
Game ni letu.
Wadada wafanyeje?
Tulie.
Aya, sawa.
Eh.
Kuna mababa shop mengi sana ambayo yako hapa town, ila nyie utofauti wenu ukoje? Yani tofauti na ambavyo jamaa amesema akiona mtu amenyoa unajua ni Kitike, huyu ni Kitike au ni nani. Kwa ujumla sasa, yani the unique utofauti wao uko wapi yani kwa baba shops zingine?
Kama najazilizia pale aliposema Kitike, sisi kwetu kazi zinaongea.
Mm. Ah.
Yaani unyama ni mwingi.
Ah.
Unyama ni wa hela yote.
Hela yote yani.
Yaani mtu akitoka pale wewe mwenyewe si umeona.
Ah, bwana.
Mimi nadhani
Kaka umebadilishwa kaka.
Pale pia kuna huduma moja ya mvuke bwana.
bana.
Kidogo ukimbie.
Eh bwana. Ah ah. Yaani unajua katika watu ambao wamepewa huduma kubwa sana ni mimi, kwa sababu unajua ukienda mahali unachukua full package, haina maswala oh sijui ni nyoe sijui.
Eh.
Nenda pale anzia massage, vuruga yote, yani mascrub manini yote, piga yote, na nili experience baadhi ya hivyo vitu. Kuna wakati wa kumweka mtu afanye hizo kazi pale, lazima awe professional, amesoma, amefanyaje, anajua, au mnaweza mkamfundishia pale pale pia akaweza akafanya kitu. Mnawasaidiaje?
Sisi mara nyingi tunachukua watu wenye uzoefu.
Uzoefu.
Watu wenye uzoefu na kazi, ili mradi sisi hatupo pale kwa ajili ya kubahatisha.
Ah.
Sisi tupo pale kwa ajili ya kufanya kazi.
Jaribu ku maintain, yeah.
Tushajitafuta, tushajipata.
Ah.
Kwa sasa hivi ni tunaenda chocho kwa chocho.
Kazi. Si ndio eh?
Ah, big time,
Haina noma, chocho kwa
I like that
yes,
chocho.
man.
yes.
Kuna idea safi sana nilipenda pia ambayo mmeplan kufanya kwenye event za Mega, na hiyo inabidi iwe surprise kwa hao wengine huko, maana naweza nikasema hapa kuna mwingine tena
Ya.
Wakaichukua.
wakaichukua ile
Wakaingia.
Secret.
bana ile ni nzuri ile, na nadhani kwenye next chocho zinazokuja baada ya Ramadhani nadhani tutafanya kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa ni in a public, unajua eh?
Ndio.
Yao.
Na Arusha inakuwa ni ya kwanza na haijawahi kufanyika, na ni kitu kizuri kutoka kwenu. Kuna mtu anataka labda aje apate huduma, wape time kuanzia ofisi inafunguliwa mpaka inafungwa, location na vitu kama hivyo.
Sisi kwa wanaotaka huduma, sisi tunafungua siku zote, siku 7 za wiki.
Mm. Ah.
Tunaanza saa 2 mpaka saa 3 kamili usiku.
Mhm. Usiku.
Lakini pia wateja wetu wengi sana ni huwa wana booking kutokana na jam.
Ah.
Ukija tu bila mawasiliano kidogo hatutokudharau, lakini itakuwa ni ngumu kupata huduma kwa sababu kuna watu wanakuwa tayari washa booking.
Mm. Au sio?
Kwa hiyo ukiwa una booking mapema, unahudumiwa mapema.
Ah.
Nice. Yeah.
Na kitu kingine pia ambacho nimependa kutoka kwenu, kuna ndugu zetu wanatusikiliza kutoka Meru, wapi.
Yao, yao, yao.
Hivi unajua kuna mtu automatically tu anaogopa akisikia barber shop, lakini wanapokea watu aina yote, yani haijalishi. Unajua kuna sehemu zingine ukienda unaangaliwa kama nyanya.
Nimeona kuna page yao kuna mpaka watoto wako wanapata huduma.
Sisi tunahudumia watu wa rika zote.
Yes, that's nice.
Hiyo yani yoyote anayetaka
Yeah.
Tunahudumia watu wa rika zote, tunahudumia Yani in short watafurahia huduma zetu.
kunyoa. Mm. Yani usiogope kabisa kwenda pale.
Yeah. Wasiogope kuja, waje. Namba uzuri sasa hivi tunafahamika sehemu kubwa sana.
Yeah.
Hata ambaye hatujua ashatusikia tayari.
Yeah.
Si ndio mamen? Na nimependa pia mshikaji anakuambia kwamba huwezi kwenda tu kichwa kichwa, lazima uwasiliane nao na nini gani, si ndivyo bana, Kinyamwezi, kwa sababu unaweza kwenda kwa kutajia afu ukasema tena mbona hapa kama
Professionally kabisa.
Booking muhimu sana,
ni gani, si ndivyo? Kama mimi hapa na aini tayari na boy photographer ya kwetu ipo, tunajidondosha ngoma 10 pale kuhakikisha kwamba kokoto linazingatiwa.
Booking yenu ipo
Na nimependa pia utofauti wao, kile ambacho wanakifanya pia. Ukiangalia rasta kama hizi hapa A-Town, ukiniacha mimi ambaye nilitoa za kwangu tungeweza kuwa wawili tu. Si ndio?
Sawa.
Wanyama.
Cha kuongezea, hata ukiniangalia mimi bango linaongea huku juu na rasta, huku pembeni na nyoa.
Yao.
Sijawaacha.
Yao.
Nyoa niko nao, wa rasta niko nao.
Si ndio?
Yeah, bango.
Wanyama.
Sema mwanangu, hivi ile issue imeshaga wapi? Unajua kitambo sana ulikuwa masuala ya muziki, mara unamsimamia mtu, mara imekuwaje?
Yeah.
Umekata tamaa au vipi?
Hapana, hapana. Nimerudi nyuma ili mradi niende mbele zaidi. Ya, kama ngumi yani, ili itoke nzito lazima irudi nyuma.
Irudi nyuma sana.
Ya, bado niko na vijana wangu naendelea kuwasimamia na kazi zinaendelea kwenda. Soon mtawaona hapa Mega FM, nitawaleta.
Sawa sawa. Kitike alikuwa ananihadisia amehaso sana, lakini haso zake zitakuwa ni off air. Usiwaone watu wanafanya kazi zao professional.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Kuna watu wanafanya kazi professional lakini wamepitia makazi mengi sana huko nyuma, wamefanya kazi nyingi sana.
Respect.
Kwa hiyo big up sana kwenu. Kwa mawasiliano, labda namba za simu.
Bwana, mimi kwa mawasiliano utanicheki 0718 64 52 17, 0718 64 52 17. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram MKS Diamond, sio Diamond mwimbaji. Maana watu wengi nikisema MKS Diamond maana yake Diamond mwimbaji, hapana. Diamond kama Diamond, Diamond Yeah, Diamond haijawahi kufifia.
Jiwe kama jiwe.
Watu wengi tunaijua Diamond Haijawahi kufifia.
As you know man.
Sawa.
MKS Diamond, mkono salama.
On Instagram.
Ukinicheki hivyo kote utanipata.
Sawa.
Kitike ni kama kawaida.
Kinyozi Kitike.
Kinyozi Kitike kwenye Instagram.
Kinyozi Kitike.
Haina mbwembwe sana. Na labda hivi namba ya ofisi ndo ambayo inatumika ya kwako eh?
Namba ya ofisi
Njoo itaje mwanangu kwenye gunzi.
Ngoja.
Namba ya ofisi ni 0620 87 52 99.
Irudie ya ofisi.
0620 82 87 52 99. Yeah.
Sawa, haina noma. So hawa ni ndugu zetu, inabidi tuwagawie kidogo Novida bwana, kwa sababu tuko nazo hapa, wapate japo kanamna kidogo.
Yao.